Sahlan wa marhaban mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Mpenzi mtazamaji, ni furaha tena na bashasha kuwa naye ndugu yetu Isaiah Maresi ambaye kwa heshima na taadhima leo ametuandalia mengi kuhusiana na financial literacy bado. Na katika awamu ya leo ama tuseme katika mada yetu ya leo tutaenda kuangazia savings and investment. Yaani kwa Kiswahili nitasema ni kuwekeza na pia kujitahidi kwamba hizo pesa unazopata una invest kwa kitu fulani ili uweze kupata faida zaidi, kama sijakosea. Na kama nimekosea ataweza kunikosoa zaidi tutakapokuwa tunaendelea na maongezi yetu. Nikielekea kwake tuweze kufahamu zaidi kuhusiana na swala hilo. Tukirudi kwake, habari yako Isaiah?
Nzuri sana, nashukuru.
Karibu tena. Ni furaha kuwa na wewe, at least najua kuna kijana kule nje atajua jinsi ya kuwekeza pesa, kwa sababu ni wengi ambao hawajui kuwekeza pesa na ni mtihani. Ukiangalia katika jamii, vijana wengi siku hizi wamezoea kufuja pesa. Siku hizi kijana anafikiria sherehe, akipata pesa ya mwisho wa mwezi anafikiria ni party after party.
Party after party.
Ni sherehe, kupiga sherehe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ikifika ni tarehe 15 ya mwezi ama haijafika hata ni tarehe ngapi, pesa hakuna mfukoni, zimeisha zote.
Hakuna, imebaki zero.
Asante sana. Na tukiendelea katika mada yetu ya leo Isaiah, tulikuwa tunataka kuangazia swala zima la savings. Nini haswa maana ya savings na pia nini haswa maana ya investing, ama wenyewe wanakuambia, mtu anakuambia "I have investments." Nini haswa maana ya hizo?
Tukianza na saving, saving is putting money aside, part of your money aside for future use. Yaani unachukua, ukipata pesa hautumii zote, unachukua kiasi unaweka kando kwa matumizi ya baadaye. Yeah. And investment ni kuweka pesa kwa kitu ili uimultiply, ili iongezeke. Yes,
Kwa hivyo nilikuwa sahihi. No.
Yeah, kwa lugha rahisi tunaweza sema hivyo, saving na investment ni hivyo.
Na ili swala zima pia la credits, je, inaingilia bado hapa hapa ndani ama huwa kuna tofauti yake?
Credit hiyo ni mambo na deni.
Oh, kwa hivyo inaingilia upande wa debt.
Inaingilia upande wa deni sasa.
Sawa sawa, shukran sana. Na tukiangalia swala zima la hiyo savings na investments, umeweza kuelezea maana yake. Sasa nini umuhimu wa kuweka savings? Kwa tukianza na savings, alafu tukuje baadaye tujue nini umuhimu wa investing.
Sawa sawa. Kabla niguzie umuhimu wa savings, hapo awali nilikuwa nimesema saving ni kuweka pesa yako kiasi kando kwa matumizi ya baadaye. Unajua kwa hii maisha Haifa, hatujui emergency itatokea wapi. Ya na si vizuri unapata pesa unatumia yote. Hapo awali tukianza tulikuwa nimesema kuweka pesa, ni vizuri kuweka pesa kando kiasi ndio ukuje uitumie baadaye. Na saving ni vizuri kuweka pesa ndio usikuje ukakopa kope. Na pia kama utataka kufanya kitu usingoje upate pesa kwa zote mara moja ndio ufanye. Waweza save alafu ndio uanze kukimbia ndio ufanye ile kitu unataka kuifanya baadaye. So umuhimu wa saving number one, itakusaidia ku avoid debts, madeni. Saving itakusaidia ku avoid madeni. Kwa sababu itakusaidia kwa njia gani? Kuna wakati utapata emergency au hata shilingi kwa mfuko. The next thing utafanya ni nini? Si ni kukopa?
Ndio.
Ya, lakini kama ulikuwa na savings zako mahali, wakati unampata emergency, na unajua save, tuko na saving tofauti. Kuna saving kufanya mradi, pia kuna saving ya mradi ya emergency. So kama kuna pia hiyo saving ya emergency, ile wakati unapata emergency utakimbia kwa ile pesa zako na uchukue na umalizane na ile mradi, ile emergency yako. Lakini kama hauna saving, wakati unapata emergency itabidi ukimbie kwa rafiki yako, mwambie niko na emergency, nikopeshe pesa fulani, ikifika next week nitakurejeshea. Sawa sawa. So lakini kama kuna pesa zako utakimbia kwa zile pesa zako na uchukue kidogo na uwekeze. So hapo ndo unajipata mtu anajipata kwa madeni kama hajui, kwa sababu wakati umeenda kukopa ile pesa, Na unajua kila budget tuko nayo, si ndio? Wakati umeshapata, unajua hiyo pesa sasa tayari itakuwa imeshaenda above your budget.
Kweli.
Yeah. So na ikishaenda above your budget, wakati utapata pesa zako, ile wakati sasa unapata pesa zako, unapata pia tayari umeshaingia kwa deni, of which sasa kutoka inakuwa ni ngumu. So hiyo ni njia moja inakusaidia kuavoid debts. Njia ingine inakusaidia usave ufanye mradi. Nataka kuanzia mradi ya biashara, entrepreneurship. Ukisave, ukitaka sasa, ukitaka badala ya kwenda kuchukua loan uanzie biashara, utachukua kwa savings zako uanzishe kale ka biashara kako kadogo. Sawa sawa. Sa njia ingine ya saving kukusaidia saving, umuhimu wa saving, kuna hii wakati unaweza save alafu ulipe school fees. Unajua saa zingine umekaa alafu umeshapata mtoto na unajua pia majukumu inaongezeka.
Kweli.
So usiposevia ule mtoto itafika ile wakati so unapata akienda shule hauna pesa za kumlipia karo. So ni muhimu pia kusave at least ndio baadaye ulipie mtoto karo.
Oh, asante sana. Na kuhusu umuhimu wa investment, ile kusema unawekeza pesa yako mahali fulani ili uweze kupata imultiply kama wanavyosema.
Yes. Tuko na different types of investments. So investment number one, unaweza chukua pesa zako na uinvest kwa biashara. For example, nikiwa na 10,000 na niweke for example kwa biashara. Baada ya ile pesa kuitumia, at least ile biashara itaanza kunirudishia pesa fulani. Sawa sawa. Ama kuna another type of investment, unachukua pesa zako unajenga manyumba za rentals. So itafika hapo pesa itaanza kukufanyia kazi. Uende kazi, ukose kwenda kazi, utaenda kwa nyumba zako na upewe pesa. Njia ingine tuko na money market funds. Unachukua pesa zako unawekeza kwa money market funds, alafu baada ya mwaka kuna zile dividends unapata. Pia kwa sacco tuko na kitu inaitwa buying of shares. Nakumbuka niko kwa sacco fulani.
Ndiyo.
So mwaka ikiisha, hata kama sijachukua loan, mi kuna pesa napewa tu. Natumiwa tu, "Hii ni yako, hii ni faida tumepata, sasa hiyo ndio dividend zako, ndio hizo." Unaona? So kuwekeza, so unaona nimeweka pale pesa fulani, lakini hata kama sijatumia zile pesa zangu ziko pale ndani, kuna dividends napata. Yeah, so kuna hiyo investment, na it is from saving you can invest. You cannot invest before you save. So kuna wale watu wao wanasema hakuna umuhimu ya kusave. So wakati unasema hakuna umuhimu wa kusave, eti una save, eti una save utumie pesa baadaye. Yes, tunakubaliana ni sawa. Hakuna venye utachukua pesa uweke kwa bank zikae, zikae, baada ya mwaka moja hazijawahi kuletea matunda. So unaweza weka pesa, baada ya muda fulani uchukue uweke kwa kitu sasa itakurudishia pesa. Yeah, so sasa invest, kuna hiyo tofauti. Saving tunaweka pesa tutumie baadaye. Investment tunaweka pesa kwa kitu fulani ndio iende kumultiply zile pesa. Yeah.
Na kuhusiana, umeongelea swala zima la money marketing funds. Unajua si wengi ambao wanajua hizi. Yaani unaweza tuelezea nini haswa hii kuhusiana na money marketing fund? Inahusiana na nini? Kuna mtu si mwanabiashara, kuna mtu hajasomea biashara, ndio anatafuta ni jinsi gani atawekeza pesa zake. Lakini kama vile umesema, kuna hizo types of investments. Hii money marketing fund inahusiana na nini?
So kuna kampuni tofauti tofauti sana sana za insurance, of which sitazitaja, but kuna makampuni tofauti tofauti as wana offer insurance na wako na mambo na savings, na pia ukijoin hizo kampuni, wanakuwekeanga goal. Kama unataka kusave ulipie mtoto school fees, kama unataka kusave ni, sasa kuna kuanga na hizo type, na pia wako na money market fund. So ukiingia pale unasema, "Mimi niko na goal, niko na mtoto ako 6 years. Nataka by mwaka fulani atakuwa ameingia uni. So nataka nisave, ikifika hiyo wakati nitaenda tu pale nichukue pesa na niweke pale, nilipe school fees." But kuna njia ingine pia yenye ukiingia kwa hiyo kampuni, kuna register hiyo ya money market fund. Nini, kuna hiyo mradi ya money market. So unaenda unaweka pesa zako kwa money market pale, alafu utakuwa tu unaendelea kuweka. Hiyo ni kama kununua shares, unaona? So wakati unaweka pale, pesa zako zinatumika, lakini mwaka ikiisha, si wanaangalia zile faida imekuja kwa kampuni.
Kama commission?
Yeah, si commission. Ile faida hiyo kampuni imepata kwa mwaka. So ile kampuni ikishaangalia hiyo faida, alafu wanaangalia wewe uko na shares ngapi. Sasa zile shares, ama zile pesa umeweka kwa hiyo kampuni, kuna ile pesa wanakupatia kulingana na ile pesa umeweka kwa hiyo kampuni, kwa sababu pesa zako zimekuwa zikifanya kazi. Yeah.
Kama vile tuseme mtu anafanya investment na Safaricom.
Yeah, na Safaricom. Safaricom pia bado wako na money market.
Maana najua kuna wale ambao wako na shares na Safaricom. So, oho, sawa sawa.
Na pia kuna na sacco. Sasa hiyo kwa makampuni ni money market, lakini sacco ni unanunua tu shares. Unaweka saving na pia unanunua shares. Yeah.
Hii swala zima la sacco, wengi najua hawana knowledge, haswa the youths. They don't have the knowledge ya kuhusiana na sacco. What is it about the sacco?
So, unajua nini, wakati tunaongelea mambo na savings, wacha nitaje kwanza zile njia tofauti zenye mtu anaweza save. Number one, tuko na sacco, tuko na bank, tuko na microfinance, tuko na home bank, tuko na mobile banking.
Ndio.
Tuko na ingine gani, hiyo njia za save, tuko na vyama pia. Yes, pia mtu anaweza save kwa vyama.
Ndio.
Unaona? So, na kabla mtu uamue eti nita save pesa zangu wapi, unaangalia discipline yako kwanza. So, maybe nitaanza nieleze vyama, kusave kwa vyama. Vyama ni wale watu wako na lengo moja, wanakuja wana pool resources pamoja, alafu wanaanza kukopeshana. So unaweza ingia kwa chama na usave.
Ndio.
Pia tuko na sacco. Hapa Kenya tuko na more than 22,000 SACCOs.
Sahii ni nyingi sahii. Kila ukiamka, kuna mtu amefungua sacco.
Tuko na more than 22,000 SACCOs. Na hizi sacco zinakuwa regulated na kuna zenye haziko regulated. Kuna zile sacco tayari zinakuwa regulated na KUSCCO na kuna zingine zenye pia zinakuwa regulated na SASRA. So, kabla ujoin sacco yoyote, angalia hiyo sacco, is it regulated? So, kama sacco iko regulated, ni ile sacco inaweza potea na pesa zako. Unaona? Lakini kama sacco iko regulated, inaangaliwa na hizo bodies za SASRA na KUSCCO, pesa zako zinakuanga safe pale. So, uangalie number one, nataka kusave kwa sacco. Collect all the information about that sacco. Mambo na interest, saving, naitaka kuya access na access aje. Tuko na mfano mingi za sacco, kama Safaricom wako na sacco.
Oh.
Tuko na Mwalimu Sacco. So, hiyo sasa unaona sacco ni ya walimu.
So, farmers.
lakini sasa kuna zenye Huwa zinafungua, kila member anaweza join. Kwa sababu sacco inaanzanga na watu wakiwa na lengo moja. Tuko na Mkulima Sacco. So sacco ni mingi.
So ni kama sacco it starts when labda watu wameamua kukuja pamoja.
Kuja pamoja. Lakini kuna zile sacco zenye haziko specific, zinachukua kila mtu.
Oh.
Kuna sacco zenye hata hadi wewe hujui. Ni mingi sana.
Sure. Kweli.
Kuna zile sacco zina accept hata ule mtu hana kazi.
Okay.
Akuwe na biashara, akuwe na kazi, anaweza save pale.
Okay.
So, unaenda tu online, angalia sacco, sacco ni mingi, Stima Sacco, nini, angalia ni gani ina offer returns mzuri. Kwa sababu kuna zile zina offer nini, dividends up to 20% ya your saving na shares. So angalia ni sacco gani ikiweka pesa itanirudishia pesa mzuri. Sawa sawa. Alafu tuko na m-banking. M-banking tuko na Easy Bar, nini, tuko na hii ya Equity inaitwa Easy Banking. Tuko na KCB M-Pesa, tuko na hiyo M-Pesa.
KCB nadhani pia wako nayo.
So hizo ni, tuko na M-Shwari.
Ndio.
So hizo pia ni penye unaweza save pesa zako. Alafu tuko na Home Bank. Home Bank kuna mtu anaweka pesa zake kwa mattress, mwingine anaweka kwa mkebe.
Piggy bank.
Hiyo piggy bank. So kabla uamue utasave pesa, angalia your financial discipline.
Ndio.
Kama uko na discipline mzuri, weka pesa zako kwa mkebe.
Ndio.
Yenye kila ukiamka utakuwa unaweka pale, kila mara unaiona. Lakini kama discipline yako ni mbaya, unaweza save pesa zako kwa sacco yenye huwezi access, unaweza weka kwa chama, at least pesa zako ili uzipate lazima uende kwa chama, ndio at least uchukue loan. Yeah.
Ni kitu ambao najua youth wengi ambao hawajui.
Yeah.
Na ni vizuri kwamba umeweza kuexpand ukaelezea kuna different types of investments. Ukaelezea kama kuna hiyo ya mobile, kuna SACCOs, kuna wengi ambao youths huku nje Hawana hiyo knowledge.
They don't have the
Na ndo maana wanaambiwa sana sana watafute knowledge, kwa sababu kuna mtu hawezi taka kufanya research. Anaenda tu, bora mimi nimeweka saving, nimeweka saving.
Nikuulize swali? Why is it that most people are struggling financially?
Watu
Kila mtu ana struggle financially.
Sababu ya kutoweka saving. I think mimi tu kwa hiyo reason, kwa sababu mtu kustruggle, sababu wengi sahii ukiangalia ikifika ni maswala mtu ako na kitu ambao ni ya emergency ambao anataka kufanya, na kama hakuweka saving, kama vile umesema it's a must ukuwe na goal. Kuna mtu hajaweka goal, na kama hajaweka goal, kuachieve ile goal yake inakuwa ni ngumu. Kama vile umesema saving it's a must for you uweke investment, lazima ukuwe na nini? Na saving. Sasa mi naona ile mtu kustruggle financially ni kwamba sisi wenyewe hatuna bidii ya kuweka savings.
You can be professionally successful, academically successful, but financially illiterate.
True.
Unaweza kuwa una earn 600,000, una earn 100,000, 80,000, but you are still struggling financially. It is because of lack of financial education. Uko successful lakini kila mara uko kwa madeni, kila mara uko kwa madeni. So inapata inatufunga kila wakati. Na hii mambo na financial literacy haiko kwa youth peke yao, ina cut across. Because mtu hataki kujua venye atamanage pesa zake. So it's because of lack of financial education. That's why most people are struggling financially. Yeah.
Asante sana Isaiah. Acha tuchukue pumziko, tukirudi tutaendelea na awamu ya pili kuhusiana na topic yetu ya leo ya savings and investing. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Isaiah Maresi umeweza kufahamu, kujua, pia kujua maana ya savings na investing, na ameweza kutuelezea different types of investing na akaelezea ili uweze kuelewa kuna SACCOs, kuna mobile banking, kuna home banking. Sasa ni wewe mwenyewe unajua discipline yako ya kuwekeza pesa ni ipi. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue chama la maji, tutakaporudi tuendelee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi ukipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza tukiwa naye Isaiah Maresi, umeweza kufahamu maana ya savings ambayo ni uwekezaji wa pesa ama pia investing, jinsi unafaa kuwekeza pesa zako kwa kitu fulani ili iweze kuongezeka ama ili iweze kuzidi kuwa nyingi, kwa sababu naamini kila mtu, hakuna ambaye hapendi pesa. Sote tunapenda pesa, na ndio maana unapoenda kazini kutafuta riziki unategemea angalau ulipwe walau kitu kidogo na kuweza kujikimu kimaisha. Mojawapo wa mbinu unaambiwa kuepukana na madeni mengi ni kuwekeza. Unafaa kuwa na discipline ya kuwekeza pesa. Unapowekeza pesa inakupa wewe uchache wa kuweza kuwa na madeni kila mahali, maana naamini ukiwa mtu wa kukopa kopa, basi hata upate mshahara ya siku ngapi inaisha na dakika, kwa sababu kila mtu ikifika mwisho wa mwezi anakudai, unakuta unatoana pesa ambazo ulikuwa umechuma. Tukirudi kwako Isaiah, na tukiendelea zaidi, najua kuna tips zile za saving. Ni tips zipi ambazo mtu anafaa kuwa nazo ili kuhakikisha saving yake inakuwa vizuri? Tips of savings ni gani?
Number one, tukianza nilikuwa nimeongelea kuhusu vitu vitatu. Hiyo ni wants, needs na savings. Sawa sawa. So the first tip, if you really want to save, kuna ile rule na huwa napenda nasemanga 50 30 20. 50 30 20. Ukipata pesa yako, kabla ufanyie chochote, ikate katikati. Kama ni unapata 20,000, kata katikati. So hiyo unakuwa na 10,000. So hii 10,000 iende kwa mahitaji ya lazima, needs. So unahakikisha at least hii 10,000 imekulipia nyumba, imekununulia chakula na imekununulia zile vitu za lazima. Pia transport, ukienda kazi iko hapo kwa needs. Transport pia iko hapo. Pia imekulipia rent. Alafu 30% unahakikisha at least inaenda kwa wants sasa, zile vitu unataka.
Ukizikosa maisha itaendelea, lakini unazitaka ndio maisha yako at least ikuwe ya hadhi ya juu kidogo. Yeah. Alafu 20% una make sure inaenda kwa savings. So kama ni 20,000, hiyo ni 10,000 inaenda kwa mahitaji ya lazima. 3,000, ni 20% ya 20%, 30% ya 20,000, ya 20,000 inaenda kwa mahitaji yenye si ya lazima. Alafu 20% inaenda kwa mambo na savings. So kama ni 10,000, 5 mahitaji ya lazima, 3,000 mahitaji ya si ya zile vitu unataka kwa maisha yako, alafu 2,000 una make sure inaenda kwa savings. Kama umepata 5,000, una make sure unakata katikati, 2,500 kushughulikiwa kwa mahitaji ya lazima, 30% iende kwa mahitaji yenye si ya lazima sana, alafu 20% iende kwa savings. Kama umepata 1000, 500 iende kwa mahitaji ya vitu za lazima. 300 zenye si za lazima sana, alafu 200, which is 20%, iende kwa savings.
20.
Kama umepata 100, 50 iende kwa ile mahitaji, ile kitu unataka, yani ile kitu una need.
Ndio.
Alafu iende kwa wants.
30.
Alafu hiyo inabaki ni 20 shillings, ndio? Iende kwa savings. So that's why nilikuwa nimesema, it is not all about how much can you make, it's all about how much can you keep. Unaona? Na hii knowledge inatakikana ianze pale kwa mtoto akiwa mdogo. Unaona ukiwa na mtoto mdogo, ukishampatia chakula, kuna mwenye anaweza maliza, ama ukimpatia switi, kuna mwenye atakula hiyo switi yote, anataka ingine.
Ndio.
Lakini unaweza mwambia, "Kama utabakisha hii switi, nitakununulia ingine." Haya, atabakisha, si ndio? Kama atabakisha hiyo ingine kadogo, utamnunulia ingine. So pia akikuwa mkubwa, akipata pesa, atakuwa na nini, badala ya kutumia yote anabakisha kidogo. Sasa unaona? So una keep kidogo. Sawa sawa. So hiyo ni njia number one. Number two, review your budget. Review your budget. Kama budget yako ni kubwa sana, na unapata mshahara wako ama ile pesa unapata kwa mwezi kutoka kwa biashara, kwa kazi, maybe ni 20, ni 10,000. Na hapo awali budget yako ilikuwa ya 20. Review your budget. Wacha your budget ikuwe within your income. So una make sure una review your budget.
No.
Live within your limits. Don't live above your limits. So hiyo at least unaweza save kidogo. Sawa sawa.
No.
Alafu njia ya tatu, wakati unapata pesa, tafadhali usichukue pesa zote uweke kwa mfuko uanze kutembea nazo. Eh? So ukichukua pesa zote uweke kwa mfuko uanze kutembea nazo, utakuwa tempted. So ili kuavoid ile temptation, tembea tu na ile pesa unafaa kutembea nayo. Kwa sababu ukishachukua hiyo pesa yote uko nayo, unatembea nayo kwa mfuko, utafika pale kwa soko, kuna ile kitu ulikuwa unataka, si eti unahitaji, ulikuwa unaitaka sana. Kuna kale kanguo kamzuri, kanzuri ulikuwa umeona nako rafiki yako, ulikuwa unakataka, utakanunua. Lakini hakakuwa kwa akili yako unataka kukanunua. Utapata kakiatu kazuri, utakanunua, but haikuwa kwa budget. Unaona? So utapata hiyo pesa haukuwa umeipangia, lakini umenunua kitu hukuwa unahitaji. So hiyo pesa itakuwa imepotea.
Ndio.
So for you to, ili umanage hiyo, before you do anything, chukua zile pesa unataka kutembea nazo kwa mfuko, cash, enda nazo. Kwa sababu ukiwa pale kwa soko na uko na pesa kiasi kwa mfuko na uone kitu unataka, hautanunua kwa sababu hizo pesa hauna tayari. Umeziacha kwa nyumba.
Ndio.
Sasa hiyo ni njia ingine.
Naam.
Kwa sababu hii njia pia huwa anasema ukienda kuchota maji kwa tap. Hiyo sasa ni mfano wa hiyo, umechukua pesa, umeweka kwa mfuko, unatembea nazo. Ukienda kuchota maji kwa tap na ukose kufunga tap vizuri, maji itaendelea kudondoka.
Kweli.
Na hiyo maji ukienda siku moja ujaribu kuikinga tu na ndoo ama besheni, utapata ile maji ni mengi sana. So the same, zile pesa umeenda umenunua kanguo, umenunua kakiatu, but hukuwa umepangia, ni kama ile maji inadondoka kidogo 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 kidogo, ukiikinga unapata inakuwa maji mengi. So ili kuavoid hiyo, funga tap yako vizuri. Ukipata pesa, funga vizuri, usitembee nayo kila mahali. Hiyo siku moja itakupata, unapata unajiweka kwa shida. So itakusaidia At least kuwe na hiyo njia nyingine. Another way is say, pay yourself first. Before you do anything, pay yourself first. That's why niliongelea mambo na BODMAS. Jilipe kwanza kabla ulipe mtu mwingine. So what I paying yourself is equal to saving. So immediate you get your money, before you do anything with that money, save first. Wekeza kwanza, alafu ndio utumie zile pesa zimebaki.
Bora umesema mtu awekeze kwanza, kwa sababu kuna mwingine ukimwambia pay yourself, anaona mimi ni muda wangu wa kujitoa KFC, niende nikalie kuku vizuri, I pay myself ile hard work nimefanya ya mwili. Hakumbuki hata saving.
So ukienda kulipa KFC, jua you are paying that person before you pay yourself. So kwa sababu zile pesa umeenda umpatia, we mwenyewe hujajilipa. Okay, hiyo wacha iende kwa mambo hiyo upande wa entertainment. Sawa sawa. So pay yourself first before you pay other people. Before you pay rent, before you buy any clothes, before you buy anything, save first. And don't wait so that you have a lot of money for you to start saving. Start with what you can afford. If you can afford 10 shillings, start with 10. If you can afford 50, start with 50 shillings. Utaona hiyo 50 ni kidogo, but utakuwa una set kwa mind. Utakuwa una reset your mind. Wakati una reset kwa mind, na hiyo discipline itaanza kuingia.
Ndio.
Nitatumia mfano. Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi na vyama.
Ndio.
Kuleta watu pamoja ilikuwa kazi. So mi nikawaambia, wacha tufanye hivi. Anytime we meet, kila mtu anatembea na 50. Do you know what they told me? Isaiah, we don't have money. Isaiah, we don't have money.
No.
But nikawaambia, just try for this year peke yake. Na wakajaribu, wakaanza. So any meeting walikuwa wanatembea na 50.
50.
Any meeting wanatembea na shilingi 50. Baada ya mwaka mmoja, unajua walikuwa wamesave pesa ngapi kama chama? 192,000. Unajua niliwaambia aje? Hizi ndio zile pesa zilikuwa zinapotea na hamjui zilikuwa zinaenda wapi.
Sasa zimerudi.
Na unajua sasa nikipatana nao na Isaiah ilitusaidia. Saa hii hata tu save 50, saa hii tuna save 1,000. Sasa nawauliza, hiyo 1,000 ilitoka wapi? So unaona walianza na 50. Sasa hiyo ile discipline ikaanza ikapanda, ikapanda hadi imefika hapa kwa 1,000. So it is all about you. It's all about what you want. It's all about your why, your purpose. Why are you saving? Walikuja wakajua ni kwa nini wana save.
Ndio.
Na hata mimi siko, lakini siku hizi naweza patana nao kwa njia. Si ukuje tena, nyinyi endeleeni. Sustainability.
Anakwambia, mimi niliwaanzia gurudumu, nilisukuma. Sasa ni kazi yenu kuweka mafuta na make sure limeenda.
Limesonga mbele.
Kwa sababu pia imenipea mwangaza kwamba pia leadership inafaa upande wa kukua financial. Yaani ukue as a leader, kwa sababu wewe uliamua kuwa kiongozi. Umekuwa kiongozi, lakini pia unawaambia inafaa sasa na nyinyi mjiongoze. Maana ipo siku unaweza kosa kuwa katika ile picha. Sasa inabidi na wao wajifunze ile safari kuipeleka.
So as a leader pia inachangia sana, huwa wanasema kaa na wao pia, do what they do. So wakati kuna wenye tulianza 20 na 50 na mimi nikajoin. So wakiweka pia mimi naweka.
Unaweka.
So wakaona, oh, kumbe hii kitu inaweza. Sasa hiyo inaendelea kivyao. So it's all about kama mtu ameamua na anaweza ifanya. Na hii pesa, usipo save pesa zako vizuri, na challenge itakuwa pesa, ukipata pesa unakuanga mwenda wazimu. So lakini ukishakuwa na hiyo discipline, ukipata pesa mingi utakuwa mwenda wazimu. That's why nilikuwa nimesema mtu anabet anapata 200 million, baada ya miezi 3 amerudi pale. So ile pesa imerudi kwa ile kiwango yenye ameset, ile ameset kwa akili yake. Yeah.
Mimi pia naona umenipa motisha ya kusema na mimi acha nianze kusema, na mimi nieke hata kama ni shilingi 50 ama yenye napata, kwa sababu mwisho wa siku najua mwisho ikifika, hata kama ni mwaka ujao, nikikuwa saving nimeweka ama ni kitu nimeweka chochote ninachopata, ukikuwa na emergency inakuwa rahisi Kuliko ile unasema fulani nisaidie ama nikopeshe.
Inakuwa rahisi.
Mwisho wa siku unasema kuna pesa yako iko intact mahali. Asante sana Isaiah, na natumai yeyote kule nje atakuwa, ama kijana yeyote ama ni mzee yeyote, maana naamini haiwa affect vijana peke yake kama ulivyosema, ina affect pia wale wazee wetu kule manyumbani. Na nadhani tutakaporudi tutaangalia vipindi vitakavyokuja, kwa sababu ya muda, tutaangalia zaidi kuhusiana na challenges za mtu kutokusave, Zinakuja vipi, ama mtu anaweza pata challenge gani upande wa saving? Kwa sababu ya muda nataka tukomee hapo, na tukipatana tena natumai tutaendelea zaidi na hili swala zima la financial literacy, kwa sababu naamini umekuwa mwalimu sasa. Umekuwa mwalimu, ni kama unafunza huyo mtangazaji na bado unafunza mtazamaji. Shukran sana Isaiah. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Isaiah umeweza kufahamu mengi. Mimi binafsi nimeweza kupata mawili matatu. Sijui wewe mpenzi mtazamaji unaitazama chaneli yako murua ya Mahdi TV. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.